Ikiwa imebaki siku moja tuhitimishe hii semina yetu, leo tutajifunza somo linalosema mlipa gharama wa familia. Mlipa gharama wa familia. Mtakatifu Agustino wa Hippo anasema, Mungu aliyekuumba pasipo wewe kushiriki hawezi akakukomboa pasipo wewe kushiriki. Mungu aliyekupa zawadi ya maisha ili maisha yako yawe mazuri, lazima na wewe ushiriki kuyaumba yawe maisha mazuri. Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama anasema mabadiliko tuliyoyasubiri kwa muda mrefu ndiyo sisi wenyewe, kwamba sisi ndiyo mabadiliko yenyewe. Na kama unaweza ukawa unatafuta mabadiliko afu unayatafuta nje yako, basi huo una uhakika kwamba hayo mabadiliko hautayapata, kwa sababu mabadiliko yoyote unayoyatafuta kwenye maisha yako yako ndani yako. Ikitokea ukaanza kuyatafuta nje yako, hayo mabadiliko unayoyatafuta hautayapata. Mtu mmoja alikuwa anasali akiomba Mungu ibadili hii jamii ninayoishi. Mungu akamwambia, badilika kwanza wewe na hiyo jamii itabadilika. Wengi tunatamani mabadiliko, lakini hatuko tayari sisi wenyewe kubadilika. Lakini tukibadilika, yale maombi tunayoomba ya mabadiliko tutayaona. Leo tunataka tumtazame mlipa gharama wa familia, na tutaongozwa na kitabu cha waraka kwa Warumi, ile sura ya 5 aya ya 12 mpaka ile aya ya 18. Kitabu cha waraka Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 5 aya ya 12 mpaka aya ya 19. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja, hebu sema mtu mmoja, sio wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu mmoja. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote. Hebu sema wote. Kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi, ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mtu mmoja wengi walikufa, wengi walikufa zaidi sana, neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa ya wengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kwa kosa moja Watu wote walihukumiwa adhabu. Kadhalika kwa tendo moja la haki, watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Anazungumzwa Adamu wa kwanza na anazungumzwa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Adamu wa kwanza aliingiza familia ya mwanadamu katika hali ya uovu, katika hali ya mauti. Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo analeta uzima kwenye ile familia ya mtu mmoja ama wengi walioingia kwenye adhabu, na hawa watu wanahesabiwa kuwa wana haki. Sasa nini ambacho nataka tukitazame hapa leo? Familia inaweza ikaadhibiwa kwa kosa la mtu mmoja, au mtu mmoja anaweza akaleta shida kwenye familia, lakini mtu mmoja pia anaweza akaleta ukombozi kwenye familia. Mtu mmoja anaweza akaleta laana kwenye familia. Mtu mmoja anaweza akaleta baraka kwenye familia. Mungu anapotaka kuleta mabadiliko kwenye taifa, hatafuti kundi la watu ili hao watu walete mabadiliko kwenye hilo taifa. Anamtafuta mtu mmoja. Mungu alipotaka taifa la Tanzania liwe huru kutoka kwenye makucha ya mkoloni, alimnyanyua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mungu alipotaka taifa la Tanzania lizungumze lugha moja ya Kiswahili, alimtumia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama kiunganishi cha kuwaunganisha hao makabila zaidi ya 125 kuzungumza lugha moja ya Kiswahili. Ndio maana leo unaweza ukaenda Lindi ukasikia wale watu wa Lindi wanazungumza nini na mkaelewana nao. Kwa nini? Ni mtu mmoja tu aliunganisha hilo taifa. Na leo unaweza ukaenda Kigoma, ukafika Kigoma usipate shida ya aina yoyote. Nenda mataifa mengine uone. Nenda tu hata jirani zetu hapo, nisiwataje kwa jina, watakwambia mkoa huu, ukienda mkoa huu wanaongea lugha tofauti. Nenda nchi jirani nyingine ambayo iko karibu na Bukoba, kila kijiji kina lugha yake. Yaani kitokeo umehamishwa kwenda kijiji fulani, ujue hapo utaenda tena kujifunza upya lugha. Lakini taifa la Tanzania Mwalimu aliliunganisha kwa kuzungumza lugha moja. Mungu anapotaka kubariki familia au kuleta mabadiliko ya aina yoyote kwenye familia, hatafuti kundi la wanafamilia wote. Anamtafuta mwanafamilia mmoja tu ambaye atakuwa lango, ambaye atakuwa njia ya kuleta mwanga kwenye familia. Na hali kadhalika, shetani anapotaka kuharibu maisha ya familia nzima, anamtafuta mwanafamilia mmoja tu atakayekuwa chanzo cha hiyo familia kuharibika au kuangamia. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta mabadiliko kwa ajili ya familia yako, hayo mabadiliko usiyatafute nje yako, uyatafute ndani yako. Kwamba wewe ukikubali kuwa mabadiliko yenyewe unayoyatafuta, tayari hiyo familia itafikiwa na hayo mabadiliko ambayo unatamani siku moja iwe nayo. Changamoto iko moja, kwamba wengi huwa tunataka tubadilike kwa wakati mmoja. Mchakato wa mabadiliko hauko hivyo. Mchakato wa ukuaji hauko hivyo. Principle ya ukuaji iko tofauti kabisa na matarajio yako wewe. Nani ameshawahi kuona mtoto namna mtoto anavyokuwa akiwa tumboni? Ni dhahiri hayupo.
Mabadiliko yako hivyo, yanahitaji mtu mmoja tu atakayekuwa kwa namna ambayo wengi watashtukia huyo mtu amekuwa kiumbe kinachoonekana. Lakini wengi huwa tunataka tukibadilika kila mtu aone tumebadilika. Ndiyo ataona umebadilika, lakini umepitia hatua zote za ukuaji wa mabadiliko. Maana yake unaweza ukabadilika kwa msimu, baada ya ule msimu kuisha ukarudi kwenye hali ile ile ambayo ulikuwa nayo toka mwanzo. Kwa kosa la mtu mmoja, kwa kosa la mtu mmoja, dhambi iliingia ulimwenguni. Sasa tutoe hilo neno ulimwenguni, tuweke familia au ukoo. Tunaweza tukasoma hivi. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia kwenye ukoo au kwenye familia, na kadhalika, kwa mtu mmoja baraka inaweza ikaingia kwenye familia, neema inaweza ikaingia kwenye familia kwa mtu mmoja tu. Ukisoma kile kitabu cha Nabii Ezekiel, ile sura ya 22, Nabii Ezekiel ile sura ya 22 aya ya 30. Nabii Ezekiel sura ya 22 aya ya 32, aya ya 30 inasema hivi: nami nikatafuta, huyo ni Mungu, nami nikatafuta mtu, tumsifu Yesu Kristo, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Haisemi nikatafuta watu, inasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Nami nikatafuta mtu miongoni mwa hiyo familia, nami nikatafuta mtu miongoni mwa hiyo nchi, nami nikatafuta mtu miongoni mwa hiyo taasisi, nami nikatafuta mtu miongoni mwa hiyo wizara atakayesimama kwa ajili ya wengine. Unapoona mabadiliko ya nchi yametokea, ni kwa sababu anasimama mtu mmoja tu anayekuwa na maamuzi kwamba tunataka twende kwa mwelekeo huo. Huyo ndo anaitwa mleta mabadiliko kwenye familia. Sasa Mungu siku zote anatafuta mtu ambaye atabeba kusudi lake kwa ajili ya familia yake. Changamoto ni kwamba wengi wetu huwa hatubebi makusudi ya familia zetu. Wengi tumekuwa wabinafsi wa kubeba makusudi yetu sisi wenyewe. Ndio maana mabadiliko yana delay kufika au yanachelewa kufika. Kwa nini? Unakuta familia ina ukoo mkubwa sana, lakini kila mtu ni mbinafsi wa mabadiliko anayotaka kuyaona kwenye familia yake. Anaishia tu kusema tubadilike, tubadilike, lakini yeye hataki kubadilika kwanza. Mungu anapotaka uwe mabadiliko, unapokuwa mabadiliko, maana yake unakuwa mlango ambao Mungu atautumia kuleta mabadiliko yanayohitajika kwenye hiyo familia au hiyo taasisi. Lakini usipokubali kuwa mabadiliko, hautapata mabadiliko unayoyatamani au unaofikiri kwamba yanaweza yakatokea bila wewe mwenyewe kuwa mabadiliko. Nilikutana na kaka mmoja ambaye alitokea kwenye familia ambayo ina changamoto sana. Yule kaka alikuwa hajaoa na alikuwa kwenye mpango wa kuoa. Sasa ilikuwa hivi, ana ndugu zake wa kiume wanne, yeye ni watano.
Kaka yake wa kwanza alipooa mwanamke alimtesa sana yule mwanamke aliyemwoa. Yule mwanamke akaondoka kwenye ile familia kwa huzuni sana. Akasema hivi, na hakuiacha salama ile familia. Alipoondoka alisema hivi, nimeolewa kwenye hii familia nikaja nikaishi vizuri sana, nikamtii kila mtu, lakini hamkuona thamani yangu, mmeniumiza, mmeninyanyasa. Ninaondoka kwenye hii familia. Kuoa mtaoa, lakini kwenye hii familia hakuna mtoto wa kiume atakayepakata mtoto. Sikia hilo neno. Lakini kwenye hii familia hakuna mtoto wa kiume atakayepakata mtoto wake mwenyewe. Yule dada akaondoka. Kaka mkubwa akaoa mwanamke mwingine, hakupata ujauzito. Aliyemfuata akaoa mwanamke mwingine, hakupata mtoto. Aliyefuata akaoa mwanamke mwingine, akaoa tena, hakupata mtoto. Alikuwa anafuatia huyu. Kwenye hii familia kilichokosekana ni mtu wa kuleta mabadiliko ya kiroho, ya kusema okay, kama laana iliingia kwa kutamkiwa kwamba watoto wa kiume hawatapata uzao kwenye hii familia, atokee sasa atakayesema kwamba tutapata. Kwa hiyo huyu bwana mdogo akawa amekaribia sasa kuoa, lakini anaoa ameshapata picha tayari kwamba wakubwa zake wote hakuna ambaye ana mtoto. Sasa na yeye asipokubali kuwa mabadiliko, atapita njia ile ile ambayo wakubwa zake wamepita. Kwa hiyo baada ya kuzungumza kwenye hii scenario, nikaambia inahitajika atokee mtu mmoja, wala hata sio wengi, atakayefanya toba ya kweli kwa ajili ya familia, atakayekubali kuingia kutoa sadaka kwa ajili ya familia ili mlango wa uzao ufunguke. Apatikane mtu ambaye atakubali kuomba baraka kwa ajili ya familia. Usije ukaona leo familia zetu zinastawi ukafikiri kwamba hizo familia hao watu wanaishi vizuri sana au wanafanya kazi vizuri sana. Huwa kuna mtu mmoja ambaye anapiga magoti kwa ajili ya ukoo wake au familia yake, na unashangaa huyo mtu matokeo ya sala zake inakuwa ni baraka kwa ajili ya familia nzima. Ngoja niwaambie, ndio maana mwanaume anaweza akaoa mwanamke, pengine wakajikuta wanaanza maisha ya chini sana, wakaanza kwa pamoja, Mungu akawasaidia wakapata mali. Angalia huyu mwanaume anapogeuka kumsaliti mwanamke, nini ambacho huwa kinatokea? Mwanaume anaweza akawa anaona kila kitu anachoanzisha kinastawi, akafikiri kwamba ni kwa juhudi zake, au akafikiri kwamba ni kwa maarifa yake, au akafikiri kwamba ni kwa bidii zake binafsi. Lakini angalia, akimtoa yule mwanamke au akianza kumdharau yule mwanamke, zile mali zote zinapukutika. Kumbe aliyekuwa anasababisha zile mali ziongezeke sio huyo mwanaume, ni yule mwanamke. Ndicho kilichotokea kwa Labani na Yakobo. Unafikiri kwa nini mzee Labani anamwongezea Yakobo umri wa miaka mingine ya kuchunga kondoo wake? Ni kwa sababu zile kondoo zilikuwa zinaongezeka, au zile mali za Labani zilikuwa zinaongezeka. Si kwa sababu Labani alikuwa na matumizi mazuri sana ya kulinda zile mali zake. Alikuwa na mtu aliyebeba baraka ambaye alikuwa ni Yakobo. Kwa hiyo kila Yakobo alipokuwa anachunga kwenye zile mali za mzee Labani, mali zinaongezeka. Ndio maana hata sisi wafanyabiashara unaweza ukampata mfanyakazi mmoja ambaye huyo mfanyakazi akiwepo biashara inaenda sana. Ole wako mtimue. Unaona kila kitu kina sisi. Kwa nini? Huyo amebeba baraka. Amebeba baraka.
Kwa hiyo huyu kaka akaona kabisa sasa umri wa kuoa umefika, nataka kuoa sasa, lakini kaka zangu kuanzia kaka yangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne hawana watoto, na nimeshuhudia kwa macho yangu. Nini nafanya? Nikamwambia usipokubali kubadilika wewe, bado utaingia kwenye hali hiyo hiyo ambayo wakubwa zako wanayo, kwamba kwa kosa la mtu mmoja dhambi iliingia kwenye ukoo, lakini pia kwa juhudi au toba ya mtu mmoja neema ya utakaso inaweza ikaingia kwenye familia. Kwa hiyo nini cha kufanya? Ingia, kubali kuwa mabadiliko, fanya toba kwa ajili ya familia yako, omba rehema, toa sadaka, omba baraka, ili ile milango ambayo imefungwa ifunguke. Kwa hiyo uwe una uhakika kwamba kama ni kinywa cha mtu mmoja kilitamka kwamba watoto wa kiume hawatakaa wapate uzao kwenye hii familia, uwe una uhakika kwamba hata kinywa chako kinaweza kikatamka kwamba kuanzia kwangu leo ninatamka kwamba uzao utaonekana kwenye hii familia na utapatikana kwenye hii familia. Changamoto ya watu wengi huwa ni moja, ni ubishi. Hasa watu ambao wamebahatika kusoma ndio ambao sasa hivi shetani anawatandika vizuri sana. Kuna watu wanafikiri kwamba PhD alionayo au masters alionayo au degree alionayo au diploma alionayo, anafikiri kwamba hiyo diploma au PhD au masters inaweza ikamsaidia kupigana na shetani kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwenye ulimwengu wa kiroho hatuingii kwa vyeti vya shuleni. Hivi vyeti vya ulimwenguni vikupe tu maarifa ya kumfahamu Mungu namna alivyo, vikusogeze naye karibu. Lakini ukijiweka kwamba wewe umesoma unaelewa kila kitu, utapigwa kila eneo. Utapigwa kila eneo na hautaamini. Nyewe mnafikiri kwa nini leo nchi ya Tanzania wanaoshikilia uchumi ni watu ambao hawana hata PhD, matajiri wa Tanzania? Hata hapa Bunda, tajiri wa kwanza mkichunguza unaweza ukakuta hana hata degree hapa. Mtu anaweza akawa amesoma lakini anaogopa kuwa mabadiliko. Kwa hiyo Mungu anakutafuta uwe lango la mabadiliko kwenye familia yako. Usipolipa gharama ya familia yako, hakuna atakayelipa gharama ya familia yako. Usipolipa gharama kwa ajili ya uzao wako, hakuna atakayejitokeza kukuonea huruma na kulipa gharama kwa ajili ya uzao wako. Usipolipa gharama kwa ajili ya mafanikio yako binafsi, hakuna atakayelipa gharama kwa ajili ya mafanikio yako binafsi. Umewahi kuona mtu anahisi njaa, mwingine akamwambia ngoja nile kwa niaba yako utashiba? Ili ile njaa unayohisi iondoke, lazima ule. Hakuna atakayekula kwa niaba yako nao ukashiba. Atashiba yule aliyekula, wewe utabaki na njaa yako. Maana yake ni kwamba usipokubali kulipa gharama inayohitajika kwa ajili ya familia yako, huo una uhakika kwamba hiyo familia itabaki kama ilivyo. Wengi tuko tayari na tunatamani kupata mafanikio ya kiroho na kimwili, lakini huwa hatuko tayari kulipa gharama zinazohitajika kwa ajili ya hayo mafanikio. Tunatamani kweli kuwa wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa wazuri, wasomi na viongozi wazuri, watu wenye maadili katika jamii, Lakini wengi hatuko tayari kulipa gharama zinazohitajika kwenye hayo maeneo tunayohitaji kuwa wakuu. Eneo lolote unalohitaji kuwa mkuu, unahitaji kulipia gharama. Mtu yeyote aliyefanikiwa ni yule anayepiga mahesabu kwanza ya gharama. Ndio maana Kristo hajatukomboa tu hivi hivi, alilipa gharama kwa kumwaga damu yake msalabani. Wewe una uhakika kwamba kama familia yako ina aina fulani ya ugonjwa, huo ugonjwa hauwezi ukaondoka kama asipotokea mtu atakayesema stop, huu ugonjwa uishie hapa. Siku hizi tumeupa ugonjwa fulani, unasema huu ugonjwa ni ugonjwa wa familia. Naomba nikwambie, hakunaga ugonjwa wa familia, ila kuna laana ya familia. Kinyume chake ni kwamba kama kuna ugonjwa wa familia, wewe una uhakika kwamba pia kuna uzima wa familia. Kama kuna mauti ya familia, wewe una uhakika kwamba pia kuna uzima wa familia. Lakini angalia, imekuwa vyepesi sana kusema huu ni ugonjwa wa familia, baba yangu alikufa kwa huu ugonjwa, na wewe unakufa kwa huo ugonjwa. Dada yako alikufa kwa huo ugonjwa, na wewe unakufa kwa huo ugonjwa. Ni uzembe wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tusome kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20 uone. Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20 inasema hivi: roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, mwana hata uchukua uovu wa baba yake. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenyewe, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini leo ni vice versa. Biblia inasema hivi, ugonjwa uliomuua baba yako hautakuua. Lakini leo ni vice versa. Ugonjwa uliomuua baba unaweza ukakuua. Angalia kosa alilolifanya baba na wewe unaweza ukajikuta unalifanya. Lakini Biblia imekomaa kwamba imekupa uwazi kwamba ukijitahidi kosa alilolifanya baba yako wewe hautalifanya. Kosa alilolifanya mama yako wewe hautalifanya. Lakini leo imekuwa tofauti. Angalia watoto wengi wa kiume wanafata tabia zile zile za baba yao. Kama baba alikuwa na wake wawili au zaidi ya wawili, utashangaa na mtoto wa kiume akifika umri wa kuoa anakuwa na tabia hiyo hiyo, anapita kwenye njia ile ile ya baba yake. Kwa nini? Maana yake ule uovu hajaukataa, amekubaliana nao. Na kama amekubaliana nao, ndio maana unamwandama. Kwa hiyo kama huo ugonjwa wa familia nao umekubaliana nao, basi lazima utakuwa sehemu ya maisha yako. Lakini ukiukataa, hautakuwa sehemu ya maisha yako. Wewe umekuwa kabisa ukaona aina ya familia niliyozaliwa inateseka kwenye eneo fulani. Unachofanya unakazana tu kusoma, ndio soma, lakini haukazani kuleta mabadiliko chanya. Ndio maana kwenye familia zetu tunahitaji sana makuhani wa kiroho. Makuhani hawa wa kiroho ambao wanaweza wakawa daraja kati ya familia anayotoka na Mungu wake, kwamba huyu kuhani wa familia ampelekee Mungu haja zake, kwamba Mungu, kwenye familia ninayotoka kuna hiki na hiki na hiki kinaendelea, ninaomba neema yako. Ni wewe umekiruhusu au ni jambo gani limetokea? Lakini hatuna watu ambao wanamuuliza Mungu mahitaji ya familia zao. Hatuna watu ambao wamebeba makusudi ya Mungu kwa ajili ya familia zao. Lakini tuna watu ambao wanalalamika mbele za Mungu kwa ajili ya maovu ya familia wanazotoka. Ili ulete mabadiliko mazuri yanayotakiwa, Ni lazima ukubali kuwa mwenyewe mabadiliko halisi ya familia. Kule Mbeya nilikutana na familia moja ina ukakasi sana ile familia. Kaka mtu na dada mtu walioana wakazaa. Baada ya hapo na watoto wao waliowazaa na wao wakaoana wakazaa. Navyozungumza hivi, huo mnyororo mpaka sasa hivi unaendelea. Yaani kaka na dada waliotoka tumbo moja walioana, na baada ya kuwa wameoana wakazaa, na watoto waliowazaa wakaoana. Hakuna mtu anayeshtuka kwamba hapa panahitaji mabadiliko. Maana yake nini? Wamekubaliana na ile hali. Ndio inaweza ikawa pia kwenye familia zetu. Unaona kabisa kwamba kwenye familia yenu kuna wafanyabiashara au wafanyakazi. Na bahati mbaya kwa Watanzania wengi, sijui nani amewaambia kwamba maendeleo ni kujenga nyumba na kununua gari. Yaani sijui nani amewaambia hiyo mentality. Unaweza ukakutana na mtu anaambia, kwetu walau tuko vizuri kidogo. Mko vizuri kivipi? Watoto wangu wanaendesha magari na wamejenga nyumba. Hayo ndo maendeleo. Hayo sio maendeleo. Huo sio utajiri. Hivi mnajua maana ya utajiri? Utajiri wa kibibilia unadai kwamba uende mpaka kizazi cha nne. Kwamba utajiri wako ulionao leo wewe ukiondoka, kizazi chako cha nne kiendelee kuula huo utajiri. Tuchukulie mfano sasa, leo umekufa. Sisemi unakufa leo. Tuchukulie mfano na unaondoka leo. Piga mahesabu utajiri ulionao leo, watoto wako na watoto wa watoto wako wataula kwa muda gani? Wengine wataishia kugawana nguo. Hatuna ule utajiri wa kimfumo. Utajiri wa kimfumo. Juzi nikawatolea mfano hapa. Tunapokuwa tunazungumzia utajiri wa kivizazi, tunazungumzia mfano wa Dr. Reginald Mengi aliyekuwa Mtanzania ambaye amefariki leo. Huu karibieni mwaka wa 4. Lakini vile vitega uchumi alivyoviacha leo vinaendelea kuishi kama vile yupo. Huo ndo utajiri wa kimfumo. Kwamba watoto wake watautumia huo utajiri aliouacha, na baada ya hapo wajukuu wake watautumia huo utajiri aliouacha, na pengine na vitukuu. Huo ndo utajiri wa Kiibrahimu. Huo ndo utajiri wa Ibrahimu unavyofanya kazi. Sasa wao nao unakufa, wanaanza kuhangaika kutafuta ameacha nini? Ameacha nini? Wanawatafuta mpaka marafiki wa karibu. Tunasikia alikuwa anasema sema na uwanja. Ni kweli anao. Kwamba amejenga nyumba, una watoto watano umejenga nyumba. Ndio una maisha mazuri, una gari. Maana yake leo ukifa watoto waanze kugawana vile vyumba. Kwa sababu hawana kingine cha kugawana zaidi ya hiyo nyumba. Huo sio utajiri. Huo ni umaskini kama umaskini mwingine. Ndio maana tuna maskini wengi sana wanaoendesha magari. Lakini kwa nje wanaonekana pengine wanafikiri kwamba wametoboa kimaisha. Kama utajiri wako hauko kwenye mifumo, wewe ni maskini. Ndio maana leo mtu mwenye kiwanda cha milioni 200 na mtu ambaye benki ana bilioni 1, nani tajiri? Mwenye bilioni 1 au mwenye kiwanda? Mwenye kiwanda.
Huyo ndo tajiri, manake ni mzalishaji. Lakini huyu mwenye bilioni 1 akianza kuitumia inaweza ikaisha bila hata kujua imeishaje. Wakianza kuigawana inaweza ikaisha bila hata kujua imeishaje. Lakini mwenye hii kiwanda wanaweza akatengeneza mifumo ya hichi kiwanda kujiendesha na kuzalisha kiwanda kingine. Utajiri wa kiuwekezaji, wa kimfumo. Tunataka tuone matokeo ya Ukristo wako kwa ndugu zako, kwa watoto wako. Kama kwenye familia unayotoka ndugu zako hata kusali hawasali, wewe una uhakika kwamba huo Ukristo wako haujazaa matunda kwako wewe mwenyewe na kwa ndugu zako. Unaweza ukaniuliza kwamba ni watu wazima, nitawalazimisha kusali? Hauwalazimishi. Wewe kama kuhani, mashtaka yako unampelekea Mungu, hauwapelekei wao. Ni Mungu mwenye uwezo wa kuwabadilisha na sio wewe. Wewe unaweza usiwe na hekima za kuwabadilisha, lakini Mungu ana namna yake. Anaweza akakutumia wewe kwa sababu umempelekea mashtaka, umempelekea maombi kwamba Mungu, nataka mabadiliko ya aina hii yatokee kwenye familia yangu. Nisife kabla ya kuona mafanikio haya yakitokea kwenye familia yangu. Nisife kabla ya kuona utajiri huu nao uomba kwenye uzao wangu. Usinichukue kabla ya kushuhudia mafanikio ya watoto wangu. Usinichukue kabla ya kuona mafanikio ya ndugu zangu wakibadilika na kuanza kukutumikia wewe. Sasa angalia leo, tunaweza kutoka kwenye familia moja, baba na mama, mwanamke anasali, mwanaume asali. Fighting za hapa na pale zinaanza kutokea kwamba kwa nini hasali, kwa nini hasali, kwa nini hasali, kwa nini ananisaliti na vitu gani? Tatizo ama changamoto ya wengi ni kwamba mara nyingi huwa tunapigana sana vita vya kimwili, kumbe vita vyetu sisi sio vya kimwili. Yaani unapoona mtu ni mlevi kupindukia, punguza ushauri kwake, ongeza maombi kwa Mungu. Kwa sababu ulevi kama ulevi kwa mfano ni spirit. Umalaya kama umalaya ni roho. Wewe unaweza ukawa unasema kwamba huyu ananisaliti, ananiumiza, lakini huyo mtu kuna kitu cha ziada kinamwendesha kwamba huyu ana hasira sana. Unaweza ukawa unamlaumu kwenye hilo eneo. Wewe unamlaumu kimwili, lakini hujaenda kiroho. Maanake shetani alivyo ni kwamba yeye analeta vita vyake kiroho, matokeo yanaonekana kimwili. Wewe unaenda kimwili. Wewe una uhakika kwamba hiyo vita utashindwa. Utashindwa kabisa. Kwa sababu chochote ambacho mwanadamu anakifanya kwa nje ni matokeo ya rohoni. Ni kitu ambacho kimepikwa rohoni, matokeo yake yakaonekana mwilini. Yaani umaskini unaouona kabla haujaonekana mwilini, huu ni umaskini wa rohoni. Mtu ametamkiwa kwamba wewe utakuwa maskini mpaka unakufa. Neno limeumbwa kiroho. Wewe unapambana na juhudi za mwilini, jambo ambalo ni zuri, lakini unaweza ukawa una miss up kwenye eneo moja tu, haujaingia rohoni. Kwa mabadiliko yoyote unayoyatafuta, anza kuyatafuta rohoni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, kinazungumzia uumbaji wa mwanadamu. Mungu alianza kwanza kuumba kiroho, alafu baadaye ndo akaumba kimwili. Maana yake ni nini? Jambo lolote unalotaka litokee mwilini, lianzie hilo jambo rohoni kwanza. Jambo la mwilini litakuwa la mwilini, Kilichozaliwa na roho kinalindwa na roho. Sasa angalia, wengi ambao pengine tuko humu ndani tunaweza tukawa tumeletwa kwa sababu ya changamoto tunazoziona mwilini, lakini kama ungeingia rohoni, hizo changamoto ukapambana nazo rohoni, maana yake ni kwamba zisingeonekana. Sasa kwa nini unasali? Mtakatifu Paulo kwenye waraka kwa Waefeso ameweka wazi kabisa, ile Waefeso 6:12 ameweka wazi. Waefeso 6:12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho hauonekani kwa macho tunayotumia sisi, hauonekani kwa haya macho unayotumia wewe. Na huko ndo silaha zinatengenezwa, na huko ndo vita vinatokea, matokeo yanaonekana mwilini. Ngoja tuende taratibu. Nafikiri kuna hawa waganga wanaotumia maji au vioo. Unaweza ukawa unaenda kumjeruhi mtu au kumshtakia mtu, ukashangaa yule mganga anatumia kile kioo alichonacho pale, anavuta sura ya yule mtu uliyeenda kumshtakia pap, alafu anakuonesha na kuuliza, he, unamtafuta huyu? Unashtuka unasema, he, huyu huyu umejuaje? Umejuaje? Sio amejuaje? Anajua kutumia ulimwengu wa kiroho upande wa giza. Amemleta, umemuona. Ehe, anamuuliza, ehe, unataka tumfanyie nini? Nataka afe. Na kuwekea tu kialama cha X. Au anakuchoma kisu pap kwenye kioo pale pale. Hautakufa siku hiyo hiyo. Lakini kuanzia hapo sasa ulimwengu wa giza unakuwa umepewa maagizo kwamba huyu mtu anatakiwa kuuawa au anatakiwa kufa. Mazingira yanatengenezwa. Kifo cha aina gani? Ni yeye mwenyewe. As long as mauti imetamkwa kwake, afya akiwa amelala ni yeye mwenyewe. Afya akiwa safarini anasafiri ni yeye mwenyewe. Lakini maagizo yametolewa kwamba huyu mtu anatakiwa kuuawa au kufa. Haya maagizo yanatolewaje? Yanatolewa kiroho. Yanaumbwa kwamba hii sura, hii nafsi iondoke. Wanashangaa tu ameamka akiwa mzima. Akiwa mzima. Ndio maana unaweza ukawa unaishi leo, lakini umeshauawa tayari kwenye ulimwengu wa kiroho. Umewekewa tu mark, tarehe, kwamba tarehe hii huyu aondoke. Kwa sasa hivi mambo yako yanaenda vizuri tu, yanaenda vizuri tu, yanaenda vizuri tu. Lakini hiyo tarehe itafika, mauti imeshatengeneza njia yake. Ikifika pap, zile tarehe ambazo umewekewa, unafyekelewa mbali. Kwa nini wewe unapigana sana mwilini na sio rohoni? Mtume Paulo anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka za pepo wabaya kwenye ulimwengu wa kiroho. Anatutahadharisha kwamba kuna hiki kitu ambacho huwa kinatokea kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa mabadiliko ambayo wengi tunayataka yatokee tu kimwili. Mabadiliko yoyote unayotaka yatokee kwenye maisha yako lazima uyaumbe kwanza kwenye ulimwengu wa kiroho. Maana yake ni kwamba lazima tuelewe hapa, ulimwengu wa kiroho ndio una mamlaka juu ya ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho ukiamua, ulimwengu wa kimwili unatekeleza kile ambacho ulimwengu wa kiroho umekiagiza kufanya.
Ukisoma hichi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26, nafikiri unaweza ukanielewa hapa. Sikiliza ulimwengu wa kiroho kilichotokea. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 nasema hivi, Mungu akaumba mtu. Hebu sema mtu. Aha. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sasa tuelewane, mwanamke na mwanaume waliumbwa siku hii. Tumsifu Yesu Kristo. Waliumbwa siku hii, lakini anayetangulia ni nani? Lakini waliumbwa siku hii. Mwanzo sura ya kwanza aya 27. Hapa Mungu anawaumba katika ulimwengu wa kiroho. Angalia sasa kwenye ulimwengu wa kimwili, namna ulimwengu wa kimwili unavyotii. Mwanzo sura ya pili mstari ile aya ya 7 nasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Tayari huyo mtu alishaumbwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ulimwengu wa kimwili sasa unatii. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa hapa anaonekana mtu kwa macho, kwamba kila mmoja sasa anamuona. Hapa Mwanzo 1:27 huyu mtu alikuwa haonekani, lakini sio alikuwa haonekani kwa macho ya mwilini, lakini kwa macho ya rohoni alikuwa anaonekana. Haya, huyu mtu anakuja kuonekana sasa kwa macho ya mwilini, ambapo kila mmoja anaweza akamuona. Mwanzo 2:7 anaposema Mungu, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Maana yake akaonekana. Naendelea kuwauliza. Juzi huwa kila siku huwa tunasali sala ya malaika wa Bwana, amini, malaika mlinzi, kwamba malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari, katika hatari za kiroho. Nani humu kati yetu ambaye hajawahi kuona ajali ya kimwili, ambaye hajawahi kuona ajali yoyote, labda hajawahi kuona mtu ameanguka au basi limeanguka au baiskeli au bodaboda ameumia? Nani ambaye hajawahi kuona ajali ya kimwili? Nani ambaye amewahi kuona ajali ya kimwili navyo? Amepita sehemu watu wamegongana na vitu gani? Nani amewahi kuona ajali ya kimwili? Macho yake yakaona. Sawa. Nani amewahi kuona ajali ya kiroho? Si ni rahisi kuona mtu amefukuzwa kazi, lakini sio rahisi kujua kwamba ni ajali imetengenezwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni rahisi kuona duka la mtu limeibiwa ukaanza kusikitika. Ni rahisi kuona ndoa imevunjika, lakini sio rahisi kuona hiyo ndoa ilivyovunjwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni rahisi kuona mtu amekuwa mlevi, unakutana naye unasema hivi hizi pombe zitakuua, kwa nini hauachi pombe? Ni rahisi. Lakini huyu mtu huwezi ukaona ajali aliyotengenezewa kwenye ulimwengu wa kiroho au mlevi kiasi hicho. Ni rahisi kuona mtu hazai, lakini sio rahisi kuona uzazi wake ulivyofungwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Ni rahisi kuona mtu hajapata ajira, lakini sio rahisi kuona namna ambavyo amefungwa kwenye ulimwengu wa kiroho asipate ajira. Katika ajali, katika hatari za kiroho na kimwili. Angalia, malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za kiroho. Anaanza na za kiroho, alafu ndo anakuja na za kimwili. Anaanza na za kiroho. Maana yake hizo ajali kabla hazijatokea kimwili zinatokea kiroho, ndio tafasiri yake.
Za kimwili zipo, ujue na ajali za kiroho zipo. Tunavyoona watu wanakosokoswa ajali za kimwili, ujue hata kiroho kuna watu wanatafutwa kwa mazingira hayo hayo. Kwa hiyo mabadiliko ya aina yoyote unayotaka kuona yakitokea kwenye familia yako, kwanza wewe mwenyewe ukubali kuwa hayo mabadiliko. Usipokubali kuwa mabadiliko unayotaka yaonekane kwenye familia yako, hakuna mabadiliko ya aina yoyote utakayoyaona. Kwa hiyo ukubali kupiga magoti, kusali, kuomba, kutoa sadaka, kufunga. Ukubali Mungu akutengeneze kuwa kuhani wa familia. Yaani uwe mtu ambaye utakuwa unatoa taarifa kwa Mungu, unazileta kwa familia yako. Na unazitoa kwenye familia yako, unazipeleka kwa Mungu. Sasa inawezekana tu tuna watu ambao wanataka tu taarifa zitoke kwa Mungu zije kwenye familia, na hatuna watu ambao wanatoa taarifa kwenye familia ziende kwa Mungu. Lazima utoe taarifa za walevi walioko kwenye familia yako uzipeleke kwa Mungu. Lazima utoe taarifa za watu ambao hawajapata ajira kwenye familia yako uzipeleke kwa Mungu. Lazima utoe taarifa za watu ambao wanaishi kwa njia ya hali ambayo ni ya migogoro kwenye familia yako uzipeleke kwa Mungu. Lazima utoe kila ambacho unakiona hakiendi sawa kwenye familia yako ukipeleke kwa Mungu, kama kuhani wa kiroho wa familia, kama mwana matengenezo wa kiroho wa familia, kama mwana mabadiliko wa kiroho wa familia. Maanake kama hakuna mtu anayetoa taarifa kwenye familia yake na kumpelekea Mungu, hiyo familia haina taarifa. Ndio maana kila siku OCD wa hapa Bunda anatoa taarifa za namna wilaya ya Bunda matukio yoyote, kama kuna tukio lolote limetokea au halijatokea, anatoa taarifa kwa RPC wa mkoa wa Mara. Huyo RPC wa mkoa wa Mara anaripoti kwa IGP, IGP anaripoti kwa rais. Kwenye familia yenu ni nani anaripoti matukio yanayotokea kwenye familia yako? Manake kama hauna mtu anayeripoti matukio ya aina yoyote yanayotokea kutoka kwenye familia yako kwenda kwa Mungu, manake hiyo familia hapo katikati haina muunganiko mzuri wa kiroho na Mungu wao. Mnafikiri kwa nini wilaya ina askari ambao ni walinzi, au mkoa au nchi? Hata ulimwengu wa kiroho ni hivyo hivyo. Lazima tuwe na watu ambao ni walinzi. Akiona tu hatari inatokea, anasimama kwenye nafasi yake, asema hili halitatokea. Ana detect vitu mapema kwamba kama hatari inataka kutokea, na anapata taarifa mapema, alamu inalia mapema kwamba kuna kitu hakiko sawa. Lazima tuwe na watu ambao wanatoa sadaka inayouliza mwenendo na inayolinda mwenendo wa familia au ukoo au watoto. Akina mama mimi nawashangaa sana. Ni watu ambao Mungu amewapendelea kitu kikubwa sana. Ndio maana mwanamke wa aina yoyote huwa ana uadui wa asili na shetani. Kwa wasioelewa huwa wanafikiri kwamba, hasa wanaume wengi huwa wanasema kwamba wanawake wanapenda kusarisari sana kwa sababu hawana wana matatizo mengi sana. Mwanamke alitangaziwa uadui. Ndio maana Mungu alitoa lile tangazo la kwanza kabisa kati ya mwanamke na shetani. Akamwambia shetani kwamba uzao wa huyu mwanamke utakuponda nini? Sasa angalia, mwanamke yeyote ambaye anasali au hasali huwa anawahi kupata taarifa za kiroho kwenye familia yake. Ndio maana unaweza ukawa umekuja hapa kusali hata kama mnaishi vizuri, Umekuja lakini kuna kitu umehisi kwamba hakiko sawa. Ndio maana mwanamke anaweza akaja kuhadisia matatizo ya mume wake hata kabla ya mume wake mwenyewe kuwa wazi. Anaweza akaona hatari kwa watoto wake, anaweza akaona hatari kwa ndugu zake. Hivyo yaani ameshaona hatari kabisa kwenye uzao wake, anasema watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu. Kaishapata taarifa. Anaweza akaolewa kwenye ukoo fulani akasema huu ukoo sio mzuri. Hata kama hajajua kinachoendelea, kaishapata taarifa tayari. Sasa tunataka tuwe na wanawake wa aina hiyo kwenye familia ambao wanadetect mapema hatari za adui. Muwe kama kuku anapokuwa na vifaranga, akihisi mwewe yuko huko juu, huwa ana detect, unaona anaanza kutaharuki kwa ajili ya kulinda watoto wake wasikwapuliwe. Tuwe walinzi wa kiroho wa familia zetu, tuwe walinzi wa kiroho wa ukoo wetu. Usipokuwa mlinzi wa kiroho wa familia yako, hakuna mtu atakayekuwa mlinzi wa kiroho wa familia yako. Usipokuwa mleta mabadiliko wa familia yako, hakuna atakayetokea kuleta mabadiliko kwenye familia yako. Usipokuwa mtoa sadaka wa familia yako, hakuna atakayetoa sadaka kwa niaba ya familia yako. Ni wewe unahitajika kulipa gharama zinazohitajika kulipwa kwa ajili ya utakatifu, mafanikio, utulivu na neema ya familia yako. Tumsifu Yesu Kristo.